Akhui Abdulaziz, akhui alghali, assalamu alaikum.
Sheikh wangu habibi, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Mzima?
Vipi hali yako wewe, mzima?
Tupo tunaendelea katika kipindi cha Sharbati ya Roho.
Sharbati ya roho. Naam, naam, amin, amin.
Naam, Mwenyezi Mungu akupende, akulinde wewe,
Pamoja na wewe na mtazamaji.
naam, na mpenda mtazamaji. Leo tumeandalia nini? Tumewaandalia nini wapendwa watazamaji?
Shekhe, leo tuna Mr. Ndimu kwanza hapa, pamoja na Mr.
Ndio. Carrot, naam,
Carrot, pamoja na Mr.
shamenda, beetroot na tangawizi akose.
Shamenda Beetroot na Mr. Tangawizi hakosi, lakini pia Mr.
Naam. Mr. Chungwa, orange.
Chungwa, yes, lakini tusimsahau Mr.
Naam. Tende.
Tende.
Lakini Mr. Tende nafikiri una la kusema.
Naam, Mr.
Lazima tende gani?
Tende lazima awe khalas, tena khalas hii iwe mpya, unaona, na halafu hivyo hivyo lakini pia unaweza kama hujapata khalas, unaweza ukatumia tende iliyokuwa tende ya Saudia, sukari, sukari ya Saudia.
Naam. Inaitwa sukari. Kwa hivyo kuna tende za aina mbili, mpendwa mtazamaji. Ya ima utatumia tende za khalas ziwe mpya, hakikisha zipo tari fresh, lakini pia kama utakosa khalas ambayo ndio ina sukari zaidi, tumia vile vile tende za Kisaudia ambazo zinaitwa sukari.
Naam, naam,
Kwa jina lake utajua kama zimejaa sukari.
sukari. Mr.
Lakini pia mada yetu ya leo akhu Abdulaziz, tumalize kwanza viungo vyetu.
Mada yetu ya leo tu viko tayari, viungo vyetu viko tayari.
Viungo vyetu vimekamilika, lakini basi safi kabisa.
Mada yetu ya leo Sheikh, mtandaoni.
Naam, vijana mtandaoni au Waislamu mtandaoni.
Wallah, jamala
Tulizungumza jumla jamal. Kwanza kabisa, innamal a'malu, kila kitu kwani manawa.
binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa.
Sasa kila kitu kinaenda na nia.
Naam,
Nikikuuliza wewe kama wewe akhu Abdulaziz, nia yako kuwepo mtandaoni ni ipi?
kwanza nia yangu lillahi subhanahu wa ta'ala, moja. Pili, kuenesha Uislamu,
Ndio,
mimi nipate faida na ndugu zangu hivyo hivyo wapate faida, na Mungu akinijalia wepesi na taufik, naomba Allah subhanahu wa ta'ala nijalie ni sababu ya kuingiza mtu yeyote kwenye Uislamu, na aliokuwa ndani ya Uislamu hivyo hivyo apate kuongoka.
Ndio. Au kumuongoza alikuwa ndani ya Uislamu, vile vile kuwasiliana salatu raham baina ndugu zangu, kuwasiliana na rafiki zangu, kuwasiliana na kazi, biashara, kueneza kheri, ikiwa kheri hiyo ni elimu ya Qur'ani au sunna au elimu taaluma za kisekula za kidunia.
Naam, naam, biashara, naam, kabisa kabisa,
Mtu hata umfundishe kunyoa nywele umpata kheri, umfundishe namna ya kuzungumza kheri.
sahih. Utachomfundisha yoyote kiliokuwa cha kheri, basi ni kheri yako wewe hapa duniani na kesho akhera.
Naam. Allahu akbar. Na kwa hivyo tumelielewa kwanza, mtu anatakiwa awe mtandaoni kwa kheri, lakini pia nia yake iwe vile vile aeneze kheri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, atapata thawabu kwa kadri anapokuwa yupo mtandaoni.
Kheri, naam, nia yake kheri, naam, jalla jalalu. Mtandaoni.
Tunaanza na nini ili tuendelee na kipindi Sheikh?
Kwanza tuanzie,
Mimi nalifungua kabisa jagi letu, lipo wazi.
tumweke Mr. Chungwa.
Chungwa.
Tena Mr. Chungwa shekhe Abu Surra tayari kashamenywa
Huyu ni Abu Surra. Manake mpendwa mtazamaji, kuna chungwa moja hapa linatoka Misri ambalo hapa nchini Omani ni mashuhuri kwa jina la Abu Surra. Abu Surra wanasema ni baba kitovu.
na kweli
Baba kitovu. Maana kile baba kitovu ina maana yeye chungwa hili ukiliangalia kwa hapa kwa juu yake kinakuwa kimetokeza kitu kama kitovu cha mwanadamu. Kwa hivyo kaita Abu Surra baba kitovu. Hapa Akhu Abdulaziz anakatakata machungwa. Mpendwa mtazamaji, nafikiri machungwa haya mara nyingi yanakuwa hayana makokwa.
Hayana makoko sana sana,
Tatosha hivi huyu jamaa na blendi hata jiwe mkitaka. Shekhe, mashaallah, semeni mashaallah.
Masha Allah, tabaraka rahman.
Kile kisu changu je tumekisahau leo nyumbani. Nipe mimi nitakuwa nafanya kazi ya nini? Twende huyu hapa. Bismillah. Achanisha hivi. Sababu bila shaka weupe au ganda la ndani leupe la machungwa vile vile linasaidia katika masuala ya tumbo.
Nasaidia shekhe, unajua hii inasaidia sana kama ulivyosema kwenye masala ya tumbo.
Ndio.
Sahih.
Lakini pia vitamin C tele humo Sheikh.
Naam.
Na mafua, vifua na vile vile masuala ya kiafya. Ndio. Abu Surra, Abu nani?
Abu Surra mwenye Abu Kitovu,
Abu Kitovu. Kiarabu na Kiswahili. Au Mr.
Mr. G Tangawizi.
Tanga Wizi. Aha.
Alafu Mr.
Mr. Ndimu,
Ndimu ameingia pale, atupe uchachu kidogo. Ehe. Alafu nani Sheikh Abdulaziz?
Mr. Carrot,
Mr. Carrot. Naona kama jagi letu limeanza kujaa hivi, lakini nahisi hii tunaweza kuita cocktail kwa Abdulaziz.
cocktail hiyo.
Hii ni cocktail kwenda mbele, cocktail kwenda tazima kisu kidogo, ni wafanya wadogo wakina Mr. Shamenda ili jagi letu tufanye nini?
Lipate nafasi uzuri.
Litoshe. Naam. Alafu kinichukua, naogopa nikirudi nyumbani nitaambia nimepaka hina. Kumbe nilikamata Shamenda. Sijapaka hina mimi. Nimeshika nini?
Shemenda.
Shamenda. Safi kabisa. Sasa namuuliza Mr. Maji, si ndio Abdulaziz?
Naam.
Au utaniambia mwenyewe maana
Baadaye tutamuingiza Mr. Tende.
juisi hii imeandaliwa na Chuma Standard. Akhui Al-Aziz, akhui Abdu Al-Aziz. Tende atakuja mwishoni baada ya kusaga vyote hivi, tupate nafasi kwanza.
Allah ibarak. Vyote.
Inaonyesha ni juisi balaa, juisi khatar bin danger.
Khatar.
Akhui Abdul Aziz. Tumsage?
Bismillah, bismillah ala sunnati rasulillah.
Ala barakatullah.
Allahu akbar. Ha. Hapo ulipofungua hapo Sheikh.
Uzuri wa jagi,
Hapo hapo.
uzuri wa jagi hili unaweza kufungua hapa juu ukaendelea kazi.
Sasa Sheikh, unajua vipi? Na yeye anazunguka huko. Unaizidisha hiyo.
Oh, inaweza ikaruka ikakurukia usoni.
La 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 la. La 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 la.
Bismillah.
Inashuka vizuri kabisa.
Mr. Tende kaingia pale.
Bardan wa salaman.
Wa salaman bardan wa salaman.
Wa salaman.
Naam ya akhi.
Ha?
Khalas, Allahu akbar. Hii rangi yake tu imenivutia Sheikh Abdul Aziz.
Tende. Tende khalas. Allahu akbar.
Hii rangi yake tu, Allahu akbar.
Tornado.
Tornado.
Tena hatari.
Sawa hatari.
Sasa shekhe,
Lakini naam Sheikh. Ndio.
vijana ni waongozi na vijana ndio wenyewe ni sababu kubwa ya kuinua umma na kuinua Uislamu.
Uislamu. Tukiangalia katika Qur'an
Naam.
utakuta vijana wametajwa wazi kabisa. Twende moja kwa moja katika Sura Al-Kahfi.
Naam.
Innahum amanu birabbihim wazidnahum huda.
Fitya. Ay wallah, wazidnahum huda.
Sababu ya kuongezewa huda wa kwanza wa amanu, imani kwa ukweli wake, wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imani ya haki na malaika na vitabu wal qadri khairihi wa sharrihi na yawm al-akhir, imani isiyokuwa na shaka.
Amanu. Naam. Alayhi salatu wassalam. Min sharrihi. Naam.
Na zawadi walioipata ni kwamba zidnahum hudan, Allah akawazidisha nini?
Huda.
Uongofu.
Huda kuongoka.
Hili vile vile linatakiwa lipatikane katika mtandao wa Abdul Aziz.
Naam.
Niambie vipi?
Ay wallah.
Kwa sababu wewe unatakiwa uwe unamcha ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah popote pale ulipo, na sehemu ambayo upo zaidi leo mtandaoni.
Ay naam. Popote pale ulipo. Naam. Mtandaoni. Naam.
Huenda mtu anamaliza masaa 18 ya siku yupo mtandaoni.
Sahih.
Kwa hivyo ittaqillaha na upo mtandao.
Kweli. Haithu ma kunta, na wewe uko kwenye mtandaoni.
Aiwa, eneza ilikuwa ya kheri, kwa sababu yani moja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man dalla ala khair, man dalla ala khair, atakaonesha akafundisha khairi atapata ujira ya yule anayetenda ile khairi bila yeye kupungukiwa na thawabu yoyote.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Ala shay. Naam. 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 Na thawabu yoyote.
Waman dalla ala shar, na atakayeonesha shari akafundisha shari atapata dhambi za wale wanaotenda kwa mafundisho yake, kama vile anavyopata yeye bila ya wale kupungukiwa, bila yeye kupungukiwa chochote.
Wal iyadhu billah. Hiyo chochote. Naam, naam.
Kwa hivyo ni hatari iliyokuwa kubwa namna gani wewe unapokuwa umepokea message au klipu au chochote katika mitandao hii, akhui Abdul Aziz, ukashare.
Ukashare. Naam.
Kabla ya kushare jiulize swali, kwa nini na share?
Naam. Aiwa.
Kushare kwangu kuna faida? Huyo ninayempelekea ndio mlengwa sahihi ambaye nikimpelekea klipu kama hii ufahamu wake, uelewa wake ni utaipa haki yake stahiki hii klipu au hapana?
Naam.
Na je, kuieneza klipu yangu hii itaeneza kheri au shari?
Au shari.
Itapotosha au itaongoza?
Nitaongoka.
Kwa sababu ukieneza kheri hiyo ni sadaka jaria yako.
Naam.
Tujalie kwa katika dakika hii, akhu Abdulaziz, umeshika simu yako ya mkononi
Naam.
ukakuta klipu ya Sheikh wetu Ahmed Ibn Hamad Al-Khalili, Mwenyezi Mungu amhifadhi na atubarikie elimu yake, ukaieneza pale pale.
Al-Khalili, Mungu amhifadhi. Amin. Amin, amin, Allahumma amin.
Kazi hii nimetoka nimechukua simu yangu hapa mpaka nimefanya hivi nikainua, nimesambaza. Nimechukua muda gani?
Sekundi fulani, tuseme dakika 3, tuseme dakika 3, dakika moja.
Mpaka nimeingia tuseme dakika.
Naam. Sawa.
Sawa? Haya, nimeeneza. Kuanzia wakati nimeeneza ipe labda dakika 3 au 5. Amerika imefika.
Naam.
Japani imefika.
Naam.
South Africa imefika. Imeenea, imetapakaa dunia nzima with no time. Hamna wakati wa kusema ni wakati mkubwa kabisa, wala au kutakiwa usafiri kote huko ili ufikishe.
Mkubwa. Naam. Kweli.
Kwa kubofya tu, kwa kubinya tu katika simu yako.
Naam.
Watu wameelimika, wamejua riba ni haramu, uzinzi ni haramu kupitia ile kazi yako tu kidogo tu.
Message ndogo tu.
Lakini sasa weka pahala pake mziki na balaa.
Naam.
Umeeneza kwamba kuna mziki katika ukumbi fulani, ikatapakaa nchi nzima, wakahudhuria kama watu 10,000 katika hafla hiyo.
Naam. Na yeye mmoja katika sababu ya wale wote kuhudhuria.
Kuja pale amepotosha wangapi?
Naam.
Na kila mmoja katika wale watakaoimba dhambi anazibeba yeye shingoni mwake, atakayekata viuno dhambi anazibeba yeye, atakaye tongoza ndani ya ile dhambi inamwijia yeye, atakayefanya ubaradhuli ndani
Bal maendelezo ya hiyo ni yanakuwa ni baada ya hapo bado.
ewa naam
Kwa nini?
kam
Kuna clips zitakuwa zimerekodiwa, kuna ndo kama ulivyosema jamaa katongoza, mambo yataendelea baadaye wa hal kadhalika.
ndio ndio naam naam.
Kwa hiyo dhambi
Kama kuna sadaka jaria, dhambi jaria, dhambi endelevu, nakuwa na yeye mwenyewe anachuma dhambi.
na kuna dhambi jaria, wal iyadhu billah.
Tujalie wewe ndio ulimleta huyo mwimbaji.
La ilaha illa Allah.
Wewe ndio ulimleta huyo mwimbaji.
La ilaha illa Allah.
Watu 10,000, watu 6,000, watu malaki ya watu wote wanakuja siku ya kiyama katika mizani ya machafu yako, mizani ya madhambi yako. Utamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Hamna la kujibu Sheikh.
Kwa sababu ukiangalia miziki mingi ambayo kwanza tuende katika tuone juisi yetu kwanza, tutarudi huko inshallah.
Juisi yetu. Bismillah.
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 Sababu sasa wewe ndio jemedari wa juisi ya leo.
Tuipige tornado Sheikh. Tuipige tornado kidogo.
Naona kama imekaa vizuri lakini tupige kidogo Bismillah.
Tuipige tornado kidogo. Bismillah.
Mmoja katika mtandao aliniuliza, aliona clip ya Sheikh, mbona unalikamatilia?
Naam.
Siliache tu. Haliruki.
Lakini sasa hiyo
Unaona? Leo namjibu. Hili chombo changu hichi, Allah ibarik, yani ikiwa imejaa mfuniko unaweza ukaruka Sheikh.
Amin. Masha Allah.
Hapa pote patachafuka hapa. Ndio maana nalibana hivi.
Tabaraka Rahman.
Namjibu mtazamaji aliyetoa comment.
Kumbe Sheikh, comment unazifuatilia.
Sana. Kwa sababu wadau wangu nawapenda sana. Lazima wachilie na wajibu tu.
Mungu ajalie, akujalie kila la kheri Sheikh, na kubarikie wakati wako.
Sasa juisi yetu naona kama ipo tayari. Unataka kuongeza chochote kwa sababu juisi hii wewe ndio mpishi.
Hapo tayari Sheikh, insha Allah. Insha Allah tayari hapo.
Bismillah. Bismillah. Tuende kwa jagi letu.
Bismillah. Bismillah.
Au kwanza utaionja?
Bismillah, tuonje kwanza Sheikh.
Tuionje, bismillah.
Naam.
Allahu akbar. Ismail. Wewe Ismail. هذا ما له حل. يا سلام. Allahu akbar.
Sasa hii Sheikh,
Hii booster unaniambia.
hii inaitwa booster.
Maana yake booster inaongeza nguvu ya kinga ya mwili.
Hii inaongeza kinga ya mwili.
Bismillah, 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 bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Hii inaitwa nini? Sadaqta. Hii sadaqta.
Jazakallah khair Sheikh.
Naam.
Sasa Sheikh, kuna njia mbili ya kuifanya hii.
Cocktail.
Nakusudia kuinywa. Unaweza ukainywa namna hii au ukatumia, unajua ile ya kuwekea barafu ile, kile kama kisahani vile, unaitia mule cubes, unaiweka kule, unaiweka kwenye barafu.
Naam, ndio. Naam, naam. Cubes.
Time yoyote unataka unaichukua cubes chako kama moja wala mbili, unaitia kwenye glasi ya maji kama ice cream vile, unaitia sio ice cream, kama barafu unaitia kwenye nini inaitwa, unaimwagia maji, unakunywa.
Kama ice cream. Naam. Ndio. Glasi. Allahu akbar. Allahu akbar.
Cubes Unaweka kama unataka maji ya baridi au maji ya moto.
Allahu akbar, lakini tamu tamu mashallah.
Tena unaianzia asubuhi, ni vizuri sana sana tena.
Kwa afya, Kwa kinga ya mwili, damu, vitamin C, macho.
Kinga mwili, damu pamoja na umesema vitamin C,
Naam. Kuna karoti humu nzuri kwa macho.
carotene, naam, macho hivyo hivyo na nini, inasaidia tumbo, aliaf, wa hal kadhalik.
Naam. Naam. Afya ya mwili kwa ujumla, afya kwa ujumla.
Naam.
Bwana Ismail,
Shekhe, twende kwenye
tuitie hii tupambe meza yetu Sheikh, manake mashallah tabaraka, mashaallah, mashaallah tabaraka arrahman.
bismillah.
Masha, mpendwa mtazamaji, mambo hapa bulbul. Zaid.
Alhamdulillah. Shekhe, hebu nizidishe kwa sani yako.
Hata mimi nitazidi.
Sant, sant.
Bismillah.
Allahu akbar. Bismillah rahman rahim.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo akhu Abdulaziz, yani mtu achukue tahadhari iliyokuwa kubwa kabisa katika kutumia mitandao, ya ima awe ni mwenezaji wa kheri au mwenezaji wa shari.
Naam. Naam.
Ikiwa siku ya Kiyama ukasimamishwa, ikaorodheshwa clips na mambo ambayo ulikuwa unayaeneza mtandaoni, swali la kuuliza kila ambaye yupo mtandaoni, hayo uliyoyaeneza yatakufurahisha au yatakuuliza?
Naam.
Lakini pia je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhia au haridhii?
Jalla jalaluhu. Kweli.
Na laiti kama wewe utasimama hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, utaweza kueneza hayo unayoeneza mbele yake?
Alayhi salatu wassalam. Utaweza kuyatizama kwanza.
Na yeye anayetizama utaweza?
Nena atizama. Subhanallah, subhanallah.
Jiulize wewe mwenyewe kwamba mimi nipo na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Ina maana kile ambacho utaweza kueneza na Mtume yupo na wewe ni halali, na kile ambacho utaficha utaona kwamba nizimezime simu yangu au niende kwenye Qur'ani kwa sababu ilikuwa kule, bila shaka hapo tayari umeshajiingiza katika naam, na ni mtihani.
Ni halali. Ushajiingiza kwenye mtihani.
Mtihani wa mtandao leo ni mkubwa kuliko mitihani yote, kwa watoto wetu, kwa wazazi wa kike na wa kiume.
Naam. Naam. Naam.
Laiti kama tutazingatia kwamba huu ni mtihani tumeletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka tutaweza kuamiliana nao kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Tutajidhibiti katika muradi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utumiaji wake, lakini pia tutakaa mbali kujiepusha lolote lile ambalo linatuweka mbali na ibada na malengo ya kuumbiwa, na vile vile na kujiweka mbali na sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, wewe ni balozi.
Naam. Ndio.
Balozi kwenye mtandao.
Ndio.
Huyo balozi anajitengenezea yeye maisha yake hapa duniani na kesho akhera.
Ndio.
Hii dunia ukiifanya ni shamba ambayo shamba hili utakuja kuvuna matunda akhera. Ni wewe mwenyewe unaichagua shamba gani unataka
Jiandalia.
kuliandaa.
Ndio.
Unaona?
Na vile vile tusahau, kwa kumalizia kipindi chetu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata ibnu adam, pindi anapokufa mwanadamu, inqata amaluhu illa min thalath, amali zake zote hukatika isipokuwa matatu.
Naam. Naam. Alayhi salatu wassalam. Naam. Min thalath zote. Naam. Matatu. Naam.
Na mtandaoni mtu anaweza kuacha matatu yote: sadaqa jaria, ilmu, sadaqa jaria, sadaqa jaria.
Kweli. Naam. Naam. Hakika. Hakika.
Kwa sababu sadaqa, wewe wanazungumzia watu sadaqa labda ni pesa tu, muda uliotoa, afya uliotoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nafasi uliyompa mwenzako kwa ajili ya kumsaidia, msaada wako huu ukawa ni kwake ni kitu endelevu, faida zake akapata yeye na watoto wake na vizazi vya baada yake.
Kweli. Sahih. Naam.
Ni sadaqa jaria, shekhe, manfaa ulianza wewe.
Kweli. Shekhe, enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wa maskini walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, ndugu zetu matajiri wao wana uwezo wa kutoa, sisi hatuna uwezo.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Matajiri. Na dhahaba ahlu ad-duthur bil ujur, ndio.
Bil ujur. Unaona? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa tasbih, adhkari zile, akawapa zile adhkar, akamwambia nyie kaeni na hizi adhkari hizi itakuwa ni sadaka kwenu nyie, sawa.
Adhkari. Na Ndio.
Na wale matajiri hivyo hivyo wakazipata zile adhkari, na wao wakawa wanadhkuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakarudi tena bismillah, alhamdulillah, wakarudi tena, ya Rasulullah, ndugu zetu hivyo hivyo na wao wamezipata adhkari hizi.
Kuna kidogo.
Hiyo inaonyesha Kuna munafasa.
Kuna munafasa. Naam, katika khairi.
Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun fastabiqul khairat.
Naam.
Naona sasa, ya Rasulullah, ndugu zetu nao wamezipata hizi adhkar vipi sasa? Akaambia hapo dhalika fadlullah yutihi man yasha.
Dhalika fadlullah. Kumalizia tu kabla, kwa sababu ya wakati na naambiwa kama wakati umekwisha, tumalizie tu kwamba sadaka jaria, sadaka endelevu, usiweke pahala pake dhambi endelevu, au ilmun yuntafa'u bih, ilmu tabaki katika mtandao madahri na madahri, wewe ndio sababu ya kuieneza, na ikitapakaa mashariki na magharibi, athari zako zinaonekana huku na kule dunia nzima.
Naam. Eh wallah. Naam. Dhambi endelevu yuntafaa bih milele. Naam. Sheikh Rashid akiandika, akiweka clip yoyote, fanya share na ukiweza comment sema subhanallah, basi ni khairi yako biidhnillah.
Astaghfirullah. Na pale pale kabisa, hasa kuanzia kipindi hicho inshallah taala. Ya mwisho, au waladun salih yad'u lah, na mtoto mwema ambaye atamwombea.
Yad'u la.
Na mtoto mwema hatopatikana wakati mtoto masaa 24 yupo katika magames, yupo katika mitandao akiona machafu bila wazazi kufuatilia.
Eh wallah. Naam.
Hatopatikana mtoto mwema ambaye amebobea katika masuala ya mitandao akiwa analelewa na hii ndio baba ndio mama
Na hiyo ndo mama, bal nafasi yake hii inayopashwa mtoto awe aanzie kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala.
kabisa. Jazakallah khair Abdul Aziz, nahisi imetosha.
Barakallahu fik, na tunasema mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi. Karibuni.
Karibuni sana Juice.